Kama ilivyokuwa katika ibada yake katika makazi yake huko Karen hapa jijini Nairobi Jumapili iliyopita, Gachagua alizungumzia masaibu yake huku akitafuta haki kwa Maulana.
Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu.
Gachagua pia aligeukia idara ya mahakama akisema anatumai kuwa atatendewa haki atakapotafuta usaidizi. Hii ni idara ambayo hapo awali Gachagua aliishambulia wakati akikabiliwa na kesi ya ufisadi.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.
Na huku akirejelea yaliyojiri bungeni Jumanne wiki iliyopita, Gachagua alidai kuwa amehujumiwa na wabunge.
Sijui kama tawezekana, tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu wa Embu? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike, kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5, na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini?
Gachagua hata hivyo anataka taifa liwe na subra wakati mchakato huu wa kisiasa ukiendelea ndani ya Kenya Kwanza.
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi nyingine, na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukuwe na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu, kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu.
Naibu Rais Gachagua hajabahatika kuzuia hoja ya kumwondoa mamlakani, kwani kesi zake za kutaka hoja ya kumwondoa ofisini zisitishwe zimeambulia patupu.
Naam, basi wageni wangu ni kama ifuatavyo. Bwana Peter Warutere amekuwa mwandani wetu kwa muda, lakini kidogo akatoweka, aliyekuwa mwakilishi wodi katika eneo la Roysambu. Karibu sana Peter Warutere.
Asante.
Vile vile tunaye Mheshimiwa Morris Thuku, ni mwakilishi wodi kutoka eneo la Kiru katika kaunti ya Murang'a, na vile vile katika bunge la kaunti ya Murang'a yeye ndio kiranja wa wengi. Karibu sana katika studio zetu. Na hatimaye tunaye wakili Ishmael Nyaribo, bila shaka atatusaidia kuendesha mada yetu ya leo. Nafikiri pengine nianzie mlimani. Tumbo joto la kisiasa linaendelea kwa sasa hivi. Kesho inatazamiwa ikiwa mahakama haitazuia. Nafikiri kauli inatolewa leo saa 8 na jaji kuhusiana na iwapo shughuli ya kumuondoa mamlakani iendelee au isiendelee. Lakini kama ilivyopangwa kiratiba ni kwamba kesho bunge la Seneti linaanza rasmi kusikiza tetesi na hoja dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Hisia zako Bwana Warutere, hasa ikizingatiwa kwamba baada ya bunge kutekeleza jukumu lake siku ya Jumanne iliyopita, joto la kisiasa linaonekana kupanda zaidi katika eneo la Mlima Kenya.
Mawili ni mambo kama mawili nataka niseme ya kwamba Gachagua kama ataenda, DP kama ataenda, kutakuwa na matokeo tofauti. Kama atabaki pia kutakuwa na matokeo tofauti. Mahali rais amekaa saa hii katika siasa za mlima, umeona weekend hii kule kwetu Kiambu, uliona vile mheshimiwa fulani alikuwa amekuja akapelekwa Nyandarua, ikakuwa hivyo hivyo.
Naam, naam.
Ukienda Masaini pia ilikuwa kwa ni mwelekeo huo huo, ya kwamba ni kwamba watu wameshoka,
Naam. Naona hata Nakuru ilikuwa hivyo hivyo wakati gavana Kihika akihudhuria mazishi, naam,
ilikuwa hivyo hivyo gavana. Aha. So kwa hivyo ni kwamba watu wachukichiwe petroli, diseli ikuwe namna gani, kutakuwa na joto kubwa ya kisiasa.
ya kisiasa. Na hili joto litakuwa lina Liko tu katika sehemu ya Mlima Kenya ama unaona ni joto la kisiasa ambalo sasa litasambaa katika taifa zima?
Mimi chenye naona ni kwamba gharama ya maisha imekuwa juu sana. Hii serikali imekuwa na shida mingi zaidi kabisa. Na kwa hivyo joto haitakuwa tu ati iko Mlima Kenya. Iko Mlima Kenya kwa sababu saa hii DP ametoka Mlima Kenya. Lakini going forward hii joto itakuwa iko kila mahali. Tumeona story yenye Gen Z, tumeona watu kila mahali. Ma MP hawendi kwa constituencies. Kwa hivyo hii ni maneno tunataka tuangalie kwa njia muhimu sana.
Naam. Bila shaka. Morris Thuku, unatokea katika kitovu cha Mlima Kenya, sehemu ya Murang'a, ambapo idadi kubwa inazidi kumkumbusha Rais William Ruto kwamba ndio waliomweka mamlakani.
Nakwambia.
Jambo ambalo nafikiri pia limechangia katika utofauti ulioko kati yake na naibu wake. Tukio ambalo lilifanyika katika bunge la kitaifa ni tukio ambalo nafikiri kwa wengi ambao wanatazama ni kwamba lilikuwa na msukumo kutoka kwa rais. Kuna wengi ambao hawataki kusema ukweli, lakini ukiona jinsi wabunge walivyojitokeza na kupiga kura ni ishara kwamba ni mazungumzo yametokea katika nyanja ambayo hata ni kubwa zaidi kushinda wabunge wao. Kwa hivyo ni wazi ama nitakuwa ni sawa kusema kwamba rais aliwapa kibali wabunge kutekeleza jukumu walilotekeleza siku ya Jumanne. Lakini baada ya hapo unaona kwamba wabunge wanakumbana na masaibu nyumbani kwao. Haya masaibu sio kwa wao kujitakia. Haya masaibu ambayo ni ya kuzomewa katika mikutano ya kisiasa, kuzomewa kanisani, kuzomewa katika hadhara za burudani, kuzomewa hata mazishini, ni ishara kwamba wananchi hawazomei tu wabunge kwa kuchukua ile hatua, bali wanamzomea pia rais. Nitakuwa nimesema sawa ama nimekosea?
Asante Nimrod. Kwanza ni salimie mtazamaji wa Citizen TV, na kulingana na ile mambo inaendelea katika hili nchi, nafikiri kama Gachagua ataenda ama hataenda, kisiasa itachukua mwelekeo mpya.
Mwelekeo tofauti.
Ya kwanza lazima tukubali ya kwamba Nimrod, tuko na
Lakini kabla hujajibu hilo, nataka ujibu hili swali langu la ikiwa wabunge wanakabiliwa na tumbo joto la kisiasa sasa hivi, ni tumbo joto linaloelekezwa kwao ama unaona ni tumbo joto linaelekezwa na wananchi kwa rais mwenyewe kwa sababu ya ile hatua ambayo wabunge walichukua?
naona ni kwa wote wawili, manake ukiangalia vile mwananchi ameweza kujitokeza na kujiongelelea, inakuonyesha ni kama kuna makasiriko ama ile frustration ndani yake. Na zamani hapo mbeleni sikuwa naona tukiwa wachanga, sikuwa naona mtu anaweza mkemea member of parliament hata MCA.
Angekuwa na ujasiri.
Lakini kwa huu wakati unaona hata kwa mkutano mashini inazimwa, mwingine anasema wewe hutaongea. Mimi naona kulingana na penye watu wako ni kama wanaendelea kufika mwisho. Na hiyo kuchemka, Bwana Nimrod, tunafaa kama viongozi tujichunge sana, manake hatujui ili bomb litalipukia wapi. Na ukiangalia sioni kama imechukua mwelekeo katika one area, manake ukiangalia kama Kajiado, ukiangalia kwingine unaona especially hawa tunaita Gen Z, kuna pattern inaendelea ikishika moto, na nafikiri tusipochunga hii kitu itaenda nchi nzima. Na nataka kurudisha nyuma kidogo. Wakati rais mwenye amekalia kiti alianza kuongelelea mambo ya uchumi, mambo ya hasla, uliona ni kama nchi nzima, bila kusema ni Rift Valley ama kwa mlima, ndio walishikana na yeye. Uliona vile aliweza kuongelelea kuhusu uchumi, ni kama nchi nzima ilianza kumfuata. Kwa wakati huu mimi naona mwenye ataweza kuongelelea mambo ya uchumi, tutoke penye tupo, aanze kuongea kwa ile mambo mwananchi wa kawaida anataka kusikia. Mimi naona ni kama nchi kuna frustration kwanza inaelekea kwa rais na pia kwa wenye wamepewa jukumu.
Wakili, nafikiri pengine una mawazo tofauti. Wajua hawa ni wanasiasa, wanaangalia kwa darubini ya kipekee na miwani ya aina yake. Lakini nieleze peupe, iwapo chochote kitakachofanyika kati ya leo na kesho, iwapo mahakama pengine itasitisha kuondolewa kwa naibu rais au seneti ipate kibali ya kuendelea na shughuli zake na hatimaye muondoe, mtazamo wako kisiasa utakuwa ni upi? Je, ni hali ambayo itabadilika liwe liwalo, aidha awe ataondolewa na seneti au hata hataondolewa? Je, unaona kwamba mtazamo wa kisiasa katika taifa hili utabadilika?
Utabadilika kwenda kule ambapo tena hapo awali tushakuwa pale. Kwa hivyo haitakuwa jambo mpya sana kwa sababu tushakuwa pale. Tushakuwa pale wakati ule mwingine, wakati wa President Moi, unakumbuka, alikwisha kufanya kazi na nchi sehemu zingine zote za Kenya. Akaona ya kwamba wale wa Mlima Kenya walikuwa hamtambui sana, kwa hivyo akachagua mmoja wawili pale wakafanya kazi na yeye. Kwa hivyo tunarudia lile lile, kutakuwa na msisimuko sana katika area ya mlima, lakini kuna watu chache ambao bado watafanya kazi na President William Ruto, na ujue ya kwamba joto lolote litakalokuja, ukweli ni kwamba hatumuoni William Ruto akiwa tayari kusema nimewachana na hii maneno. Hiyo haiko kwa, hatuoni ikiwa kwa vocabulary yake, haiko kwa msamiati wake ule.
Kamusi yake
So jambo muhimu hapa ni kuelewa ya kwamba nchi itaenda wapi ikiwa wafuasi wa deputy president watasimama imara kidete na wale wa president watasimama, nchi itaenda. Hakuna mahali nchi itaenda. Sisi unajua Kenya, uzuri ya Kenya watu wanapenda amani sana. Hii ni saa hii ni joto tu kwa sasa. Unakumbuka wakati wa yule wa uchaguzi, unakumbuka Raila alifunga barabara zote za kwenda Nyanza. Hakuna hata serikali yenyewe ilikuwa ni shida kuingia wapi? Kuingia Homa Bay kwenda kufanya kazi ya serikali. Kwa hivyo, na unaona nchi iliendelea na mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu kawaida wa Kenya wakiona imefika mbali sana, wanataka kusema hapana, badala ya hayo maneno tuwachane, weka kwa kiti, sisi tupatie biashara yetu iendelee, sisi tunataka amani.
inawachosha. Ifike mahali waseme mpeni miaka 3 wamalize.
Ndio wangojee mwaka mbili, hiyo mwaka mbili wachague ule ambaye wanataka. Hiyo ndio haswa lengo kubwa la Wakenya, kando na wanasiasa. Unajua wanasiasa kila mtu anapiga hesabu ya nitaingiaje kwenye kiti, lakini Wakenya wengi kama mimi Nimrod, nataka kufanya kazi yangu bila
Naam, naam. Lakini nipe mtazamo huu, kwa sababu kwa sasa bunge lishapiga kura na kutoa kauli kwamba naibu rais anastahili kuondolewa. Sasa imebaki seneti. Iwe kwamba seneti itachukua mwelekeo ule ule wa bunge, itakuwa sasa darubini inapigwa kwake yeye rais kujua atamteua nani. Lakini kabla hatujafika hapo, iwe scenario hii kwamba aidha mahakama au seneti imuokoe naibu rais Rigathi Gachagua, uhusiano sio na wanasiasa, uhusiano kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na William Ruto, rais wa taifa hili, utakuwa ni uhusiano wa aina gani?
Nimrod, kando na vile watu wanaonelea, by the way, seneti imeonyesha hali ya juu ya ukakamavu, maturity. Kwa hivyo hakuna 100% assurance ya kwamba Rigathi Gachagua anaenda Senate kutolewa, kwa sababu wale watu wamehitimu kiwango cha ya kwamba wanataka kueneza career yao, siasa zao kwa hali ya juu. Hawa ni watu ambaye utaweza toa minister hapo mara moja, utaweza toa governor hapo, utaweza toa hata president anaweza toka because wako, ukiangalia vile wanampatia mtu nafasi ya kujieleleza. Hukuona hiyo kitu kwa bungeni. Bungeni walikuwa watu wanaimba kama chorus. Hata tunaweza sema hili ilikuwa vote of no confidence, hakukuwa na impeachment proper, lakini kwa sababu ya ati kutekeleza vile sheria inasema, wamesema oh, siku ile utapewa masaa mawili utaongea. Kwa hivyo Senate inaweza kumwokoa huyu bwana, na Senate ikiokoa deputy president itakuwaje? Nafikiri itakuwa vizuri sana, kwa sababu itaonekana ya kwamba Wakenya wako watu wa huru, wako democratic, wanaweza kumvuruga sana mtu, lakini akifika pale juu Senate inamsaidia. Senate isipomsaidia, bado mahakama itaangalia, je, ule mfumo ambao ulitumiwa kumtoa ulikuwa wa haki na halali kulingana na sheria yetu au la? Kwa hivyo akibaki pale, shida tu itakuwa kama Ruto na Uhuru. I mean, atakuwa tu anatembea kando kando hapa akifanya mambo yake, lakini hana zile nguvu za kindani. Kwa hivyo tusishtuke sana, ilhali Nimrod, tufanye biashara, tukubaliwe, vijana wetu wasishikwe bure, wacha waende wafanye biashara, wachenge nchi yetu, wachenge nchi yetu, ndio tukue na rutuba, pesa mingi katika economy yetu. Hiyo ndio jambo la muhimu. Hii maneno ya watu wawili wamekosana, alafu mnavuruta nchi yote eti kwa sababu wamekosana. Sisi tuko democratic. Tumekubaliwa kufanya safari zetu, kutravel wakati hii siasa. Wale Senate ndio wataambiwa wasitembee. Sisi, mimi sijakatazwa kutembea. Kwa hivyo tusijiingishe kwa siasa sana, tukose kuangalia ule mwelekeo ambayo tunastahili.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako ni kwamba wananchi wa Kenya wasilipe jambo hili umuhimu sana.
Ni wanapigana wenyewe, hata hatujui walikosania wapi. Sisi tuingie biashara tufurahi, alafu wale wanasiasa wanatuvuruta wakatazwe, waambiwe waende siasa zao.
Wakili zuia hapo. Naam. Wakili zuia hapo. Namuona Bwana Rutere anatabasamu, najua kwa nini. Yeye wakati wa uchaguzi uliopita alishabikia mrengo ulikuwa unamshabikia Raila Odinga kwa kupitia chama cha Jubilee. Sasa nafikiri anashangaa kuona malumbano hayo ndani ya Kenya Kwanza amekuja haraka sana. Lakini Bwana Rutere, wewe pia unatokea sehemu za ground, sehemu za milimani na kadhalika. Hisia za wananchi kwa kweli ziko aina gani kwa sasa hivi? Je, ni mchanganyiko au ni hisia za kusema kwamba iwapo rais wa taifa hili ameruhusu naibu wake aondolewe, basi na sisi pia asituhesabu kama sisi ambao tuko ndani ya kapu lake la Kenya Kwanza?
Kwanza mimi niseme kwamba nilikuwa upande wa Jubilee. Na unajua vizuri sana mimi nilipoteza kiti kwa sababu nilienda pande ile ilikuwa koni ya Uhuru Kenyatta. Nikakuwa tunaunga mkono baba na ground ilikuwa sawa. Mimi nimeserve for 2 terms. Kazi nimefanya. Lakini ni kwamba wakati ulifika ni kwamba watu walipata tu, ilikuwa ni walifuata njia fulani. Na ukweli ni kwamba bali na vile wakili anasema pahali kutakuwa na watu wawili wakipigana, lazima kutakuwako na watu wa kuumia. Ground iko namna hii. Ni kwamba watu wa mlima walichagua rais na wakachagua deputy president. Wakiwa kama ticket ilikuwa ni moja moja akiodolewa, na ukiangalia vizuri kwamba vile ma MPs walikuwa ni kwamba there was a particular direction walikuwa wamepewa, na ukiangalia venye walikuwa wanabweka kule ni kwamba the hurdler wa MPs alikuwa ni mtu mmoja. Wewe na mimi tunajua ni nani. Na ukiangalia vizuri ni kwamba kwa hivyo kama itakuwa ni hiyo direction, watu wa mlima tutakaa tuseme hii serikali ilikuwako ni ya watu wawili. Ukiondoa moja, basi kutakuwa na consequences.
Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Ukimsikiza anavyozungumza kuhusiana na kauli zinamhusu naibu rais, ni kana kwamba kuna utofauti mkubwa sana, hasa ikiwa anazungumza kwa sauti ya kumwakilisha Rais William Ruto. Sasa swali kwako wewe Bwana Morris, ambaye uko naamini katika chama cha UDA na katika muungano wa Kenya Kwanza, iwapo naibu rais Rigathi Gachagua atasalia mamlakani, uhusiano kati ya naibu rais na wandani wa Rais William Ruto akiwemo Kimani Ichung'wah na wengine ambao walikuwa na ujasiri mkubwa wa kushinikiza naibu rais aondolewe, unahisi utakuwa uhusiano wa aina gani? Je, itafika wakati naibu naye aseme ushirikiano wake na rais uimarike kiasi kwamba amtake na yeye baadhi ya wale vigogo aseme kwamba waondolewe katika nafasi fulani iwapo uhusiano wetu utakuwa ni wa kuimarika zaidi,
Asante Nimrod. Nafikiri naibu wa rais akibakia mamlakani, itabidi afanye kazi kubwa sana kurudisha ile uhusiano yake na rais wa nchi. Ya pili, uoga ile kubwa tuko nayo ni kwamba abaki kwa mamlaka, lakini tuingie kwa ile tunaita siasa mode. Ujipate vile wakati wake na Rais Uhuru, wakati uhusiano yake ilienda kombo, uliona naibu wa rais aliingia kwa kampeni.
kama ilivyokuwa katika utawala alianza kampeni nafikiri kwa muda wa miaka 4
Na sisi kama wenye tulichaguliwa na mwananchi, ujue wakati umeingia kwa siasa hakuna kazi inafanyika. Na ukiangalia vile hiyo bunge ingine ilienda, ni kama 80% walienda nyumbani. Kulingana na penye sisi tuko, tunabobea sana hawa watu washikane. Manake muundo msingi ile tulitengeneza hii serikali ilikuwa kurekebisha ile makosa. Tulikuwa tunasema Rais Uhuru alifanya, hakufanya, na Rais Ruto alijitokeza sana kama mtu mwenye anaelewa zile mashida tuko nazo.
haswa katika mlima Kenya.
Exactly.
Je, inakushangaza, pengine nidakie hapo, je, inakushangaza kwamba tangu wakati huu mchakato huu wa kumwondoa naibu rais unaanza hajafika mlima Kenya?
Hiyo pia ni tatizo kubwa sana Bwana Nimrod.
Na mimi kama mmoja wa mlima tuna iko moto sana, iko moto sana.
Ama ground ni moto kanyagiki kabisa.
Hata Nimrod, ni vizuri niseme Kimani Ichung'wah ni mmoja wa ndiye mkubwa wa wengi katika bunge la kitaifa, lakini kulingana na wenye nawakilisha kidogo sana, bila kuingia kwa undani, tunashangaa anaongea kwa niaba ya nani? Manake watu wa mlima ni kama wanaongea lugha tofauti na ile anaongea. Ya pili, Bwana Nimrod, umeona wabunge wengine wameanza kurudi ground kusema ya kwamba haikuwa hivyo, kusema ya kwamba tulikuwa tumeambililiwa hii, na hiyo inakuonyesha ya kwamba watu wa mlima, na vile mimi naona wananchi, wakati waliweka Rais Uhuru na Ruto na wakapoteleana, watu hawakusikiza rais, walienda kwa ule tunaita underdog. Kulingana na hii kesi vile inaenda, ni kama naona watu, especially wale watu wa mlima, ni kama wanaegemea sana wakati pande ya underdog pia. So mimi naona rais anafaa achukue hii mambo ya impeachment na a lot of caution, manake hii upepo hatujui kwenye inaweza elekea.
Nimrod, nataka ujue, nataka tuelewe hivi eh?
Wakili, nitarudi kwa kifupi sana, maana nafikiri kwa kifupi sana,
Ndugu Warutere alipigia Raila kura. Sasa ni nini imemgeuza anaangalia vitu kwa namna ya mlima? Sasa hii ndio shida tuko naye, lazima naelewa, lazima mlima by the way izoee kuangalia Wakenya, kwa sababu iko ile zamani tulikuwa tunasema prophet akikuja anabeba ujumbe wa Mungu analeta kwa watu, lakini prophet baadaye ndio Yesu akakuja, iligeuka ikawa pia prophet abebe maneno ya watu apelekee nani?
kwa sababu ni mwanasiasa.
Mungu. Ndio kwa sababu Moses alikuwa anaambia Mungu, hata anawaambia tafadhali Mungu, badala ya kuwaua hawa wacha tuongee na wewe. Yani unasimama katikati ya watu. Kwa hivyo mlima ujaribu kuelewa shida kubwa ni gani. Wakati ule hamukusikiliza Uhuru Kenyatta. Wakati huu mumesema tutaenda na Rigathi Gachagua. Hata kama wewe ulikuwa mtu ya Raila unataka kusema mlima, lazima tugeuze. Naelewa vile wanajaribu kusema, lakini hawaonekani hivyo kwa nchi yote. Nchi sasa inaona ni kama hawa ni watu ya mlima, na unaona sasa president anaweza kuwa amefaulu kuwaingisha kwa box. Sasa nyinyi mtajitetea mkiwa wapi? Mlima. Na hiyo ndio makosa kubwa. Lazima ujitetee ukiwa Mkenya. Ukifaulu hilo.
Lakini kuna swala lingine. Je, iwapo rais anaendelea kupoteza umaarufu wake katika eneo la Mlima Kenya, hiyo itakuwa na athari katika uchaguzi ama kampeni za mwaka 2027?
Na hilo tumesema Nimrod ni very dangerous, kwa sababu ukionyesha kwamba unaweza impeach deputy president, mwingine kesho atakuja ya kusema na aseme tutaweza impeach president. Na hiyo inaweza kuwa jambo mbaya sana, kwa sababu si lazima umimpeach president, lakini the thought hilo fikira tu.
Zuia. Yes. Zuia hapo, manake hapo sasa ndio kizungumkuti, manake tunataka tuzungumzie baada ya Gachagua.
Nimrod, kabla tu hatujatoka pale, la muhimu tuelewane ya kwamba sisi hatukuwa tuna support Raila Odinga.
Naam.
Sisi tulisikiza Uhuru Muigai Kenyatta. Ndiposa tukakuwa wapi?
Nimrod, Nimrod.
Mahali kidogo kidogo tu bwana mheshimiwa.
Sasa
Bwana Rutere.
Ya kwamba
anasema ukweli wake
ni kwamba wakati umefika watu wenye hawakusikiza Uhuru Muigai Kenyatta
Warutere, kwa kukutetea, maanake Morris anakucheka. Ni sawa na wale wabunge wanaosema mimi sikutarajia kupiga kura ilivyotarajiwa, niliambiwa.
najua. Yes.
Si namna hiyo?
Ni hivyo. Kwa hivyo chenye tunasema ni kwamba sisi tulikuwa tumeona mbele.
Kwa wanasiasa inakuwa mara nyingi namna hiyo.
Tulikuwa tunaona tutachezwa. Tumeanza kuchezwa. Ni kweli? Tulikuwa tumeambiwa uchumi ati hasla, hii narrative ya hasla tunaanza kuona ilikuwa ni ndoto. Si ni kweli? And ndio tunasema sasa nchi imeanza kuchemka kwa sababu watu walidanganywa.
Sawa. Kwa kifupi, kwa nyie ambao mko nje, naibu rais asalie vile anavyopigania kiti hiki kwa sababu hata amekwenda mahakamani, au bora angejiondoa? Kwa nyie ambao mko nje.
La muhimu labda wangesikizana. Manake vile Saitoti alikuwa amesema ni kwamba siasa ya nchi ni muhimu kushinda watu binafsi.
Zuia hapo Warutere, Bwana Morris, wakili Ishmael.
Asante.
Tunakwenda mapumziko, tunarejea na maoni zaidi huku joto la kisiasa likienda kupanda, wakati hoja ya kumbandua mamlakani ofisini naibu rais Rigathi Gachagua itazamiwa kuanza kusikizwa na bunge la seneti hapo kesho.